Rasmi pale ambapo watu hawa wametimiza yale matakwa ambayo sheria inataka. Na takwa kubwa, pamoja na kwamba ndoa ni mkataba kama ilivyo mikataba mingine yoyote, kwamba lazima hawa watu hawa wameridhia. Ndoa haiwezi kufungwa kama upande mmoja unalazimishwa. Unajua kuna hizi zile mila, kuna baadhi ya watu wanalazimisha watoto wao kwamba hakuna kwenda shule, utatakiwa uolewe. Na unakuta mtoto kweli analazimishwa, na kwa sababu ya mazingira analazimika kuolewa. Sasa ndoa kama hiyo ikithibitika kwamba huyu mtu aliingia katika ndoa pasipo hiari yake, maanake hiyo ndoa anaweza akai-avoid.
Mm.
Anaweza akai-avoid kwa maana ipi? Akienda mahakamani akathibitisha kwamba niliingia katika hii ndoa bila hiari yangu, maanake ana uwezo wa kuivunja ndoa hiyo. Au lakini pia naweza pengine mimi nikawa na pacha wangu, tunafanana sana, pacha wangu akaenda akafunga ndoa akiact kwamba yeye ni mimi, ikathibitika kwamba mhusika aliyefunga ndoa sio yule ambaye aliyekuwa amemkusudia. Sisi tunaelewana hapo eh?
Mhm. Mhm.
Maana yake ndoa hiyo itakuwa voidable. Kwa hiyo mtu anaweza kai-avoid kwa sababu aliyefunga naye sio yule ambaye alikuwa amekusudia kufunga naye ndoa. Kwa hiyo kwa ufupi, ufungaji wa ndoa una taratibu zake ambazo zimewekwa na sheria imeweka mazingira mbalimbali. Mfano, kabla ya kufunga ndoa lazima itangazwe siku 21. Kutangazwa huko kuna maana kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye ana interest au ambaye anahisi kwamba huyu mwanaume amenitoroka huko ameenda kufunga ndoa nyingine, au kama kuna pingamizi lingine lolote ambalo ni la msingi anaweza kalipeleka, na pingamizi hilo likionekana ni la msingi, basi ndoa haiwezi kufungwa. Ikithibitika kwamba hawa watu wanastahili kufunga ndoa, basi taratibu zingine za ufungaji wa ndoa zinafuata. Sasa ni nini ambacho kinafanya ndoa iishi?
Mm.
Ni nini kinafanya ndoa iishi? Kwa mwili wa binadamu tunasema ili uishi tunahitaji damu, maji. Ili ndoa iweze kuishi kwanza tunahitaji, kama unavyosikia neno ndoa, kuna kitu kinaitwa tendo la ndoa.
Mm.
Hiyo ni kama kitu cha kwanza kabisa katika uwepo wa ndoa. Kuna mazingira ambayo unakuta aidha mmoja kati ya wanandoa ana changamoto mbalimbali za kiafya. Pengine tangia kufunga kwao ndoa hawajawahi kufanya tendo la ndoa. Maanake ndoa hiyo tunasema bado haijawa ndoa halali. Kwa sababu ndoa halali lazima iambatane na hivyo.
Mhm. Tendo la ndoa.
Tunaita consummation.
Mm. Bora fly.
Tuendelee tu.
Muhimu ndoa,
Kwa hiyo
Muhimu sana tendo la
maana tendo la ndoa.
ikitokea
ndoa.
Mm.
mmoja kati ya wale wanandoa akaenda mahakamani akasema kwamba naomba kuvunja ndoa hii kwa sababu hatukuwahi kufanya tendo la ndoa tangia tumeoana.
Mm.
Hiyo ni sababu moja kubwa na ya msingi sana ya kuvunja ndoa, kwa sababu ndoa msingi wake tunasema ni tendo la ndoa, ambao kwa lugha ambayo wenzetu wanaita wanasema ni consummation.
Mm.
Lazima kuwe na penetration kama haikuwahi kutokea. Kwa hiyo unakuta pengine mtu mwingine amefunga ndoa na mwanaume, lakini kumbe mwanaume yule pia kuna changamoto mbalimbali zinazomfanya ashindwe kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke yule akienda mahakamani muda wowote kuonesha kwamba tendo la ndoa halikuweza kuwezekana kwa sababu ya changamoto fulani fulani ambazo zimekuwepo, basi mahakama inaweza ikaridhia ndoa hii ikaweza ikavunjwa.
Mm.
Lakini pia mwanaume anaweza kaomba, yamkini pengine amemuoa mwanamke wake, hawakuwahi kufanya kitu mpaka wamefika sehemu ya kuoana, lakini wamefika wameshaoana, anagundua hili swala haliwezekani kwa namna yoyote, au pengine kuna mazingira ambayo yanafanya lisiwezekane, na pengine hawakuwahi kufanya tendo la ndoa, basi hiyo ni sababu kubwa sana ya ndoa kuweza kuvunjika. Kwa hiyo hilo linafanya pia kuwa hicho kitu.